Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru Allah azza wa jalla. Sasa mimi sinaga tabia kuweka mapassword, yani mapassword kidogo. Nitaweka password tu kwenye vile vitu ambavyo unajua kabisa hapa kuna mtihani kidogo, kwamba kwa sababu kuna watu wengine elimu hizi wanatumia vibaya. Ukielekeza dawa kwenda kumtia mtu mkosi, kwa yani mtu mwingine apate mikosi. Kuna watu wengine wabaya, mtu akimkosea kidogo basi anaenda kumfanyia ubaya. Hivi vitu kama hivyo nitaweka password. Lakini katika dawa ambazo naelekeza mtu anaweza katumia alafu zikamsaidia kwenye maisha yake kumfungulia riziki, hapo mimi siweki password. Ndio sasa leo mimi nataka nikufundishe. Nataka nikupe dawa ya kufanya wewe uvume, utambe. Yaani unataka kutamba sehemu, ukitembea ukifika sehemu mahala wewe tu fulani, wanakuimba wewe tu. Yaani Juma, mimi siwezi kununua biashara yako, mimi nataka kwenda kwa Juma. Yaani siku isipokuwepo hata wateja wenyewe wanaona uvivu kwenda kununua sehemu fulani kwa sababu yako wewe. Yaani utavuma, utatamba kila sehemu, utatamba. Mimi nataka nikufundishe hii dawa. Ukitumia vibaya, shauri yako. Hii dawa pia ukitengeneza tengeneza inavyotakikana, ukakutana na mtu hata kwenye tendo la ndoa, huyo mtu kwako hatoki. Yaani hapo hatoki, ataganda. Yaani hataganda kabisa. Yaani kuna mtu anakuambia, yaani huyu fulani hawezi kuishi bila mimi. Ha, kumbe kuna mchezo kashaufanya. Sasa huko mimi sitaki kwenda. Mimi nataka nikutengenezee dawa hapa hapa nakufundisha kufanya wewe utambe, uvume. Yaani kila sehemu ukifika wewe unavuma, jina lako tu utasikika kama Jailani, Jailani fulani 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 fulani, na kuelekeza. Chukua dawa ya kwanza kabisa, uchukue dawa inaitwa mvumo. Umeona hii hapa? Huu ndo mvumo huu, sio dawa zako. Umeona vizuri, angalia, usije ukauziwa unga ukaenda kwenye maduka dawa za asili ukauliza dawa ya mvumo ukauziwa kingine. Ngoja nikufungulie kabisa. Huu ndo mvumo, umeona eh? Hii dawa ya mvumo. Chukua mvumo, nenda haraka haraka kwa sababu kutokana na muda. Huu mvumo. Chukua mvumo. Ukishachukua mvumo utachukua na dawa hii hapa inaitwa mchekacheka. Au watu wa kule Makondeni wanaita mchinamila, mchekea huu, mchekacheka huu. Umeona huu vizuri, chukua na huu mchekacheka, weka kwa pamoja. Alafu baada ya hapo utachukua dawa nyingine. Utachukua na dawa nyingine inaitwa mpendwa pendwa. Utachukua dawa nyingine inaitwa mpendwa pendwa. Umeona? Huu ndo mpendwa pendwa, uangalie uone. Huu kama unavyoonekana hapa. Huu tunaita mpendwa pendwa. Uangalie vizuri, sio kauzi wa unga. Huu ndo unaitwa mpendwa pendwa. Mimi nakuonyesha dawa kwa sababu dawa zote mimi ninazo. Yaani kile ninachokufundisha kipo hapa. Alafu kuna dawa nyingine huu hapa unaitwa mosha fedha huu. Lazima uchanganye na huu mosha fedha, uoshe mwili wako uonekane sehemu na watu, utambe na wewe ujulikane. Sio watu wanakuwa hawakujui tu, wewe unafanya vitu vyako tu unajihangaikia, lakini bado watu hawakuoni, unapambana unavyopambana. Umeona huu unaitwa mwita. Yaani hapa ni hatari. Changanya dawa zako hizi ambazo nakutajia. Alafu utachukua dawa nyingine hii hapa ya Kisukuma. Hii inaitwa nulile. Utachukua nulile hii hapa. Utachukua nulile. Lakini pia utachukua dawa nyingine inaitwa runduta. Utachukua na dawa hii hapa nyingine. Hii sema hii dawa imechanganya changanywa humu. Humu kuna itinginya imewekwa humu, lakini pia humu imewekwa na babanirwa. Zimechanganywa changanywa kwa pamoja. Alafu utachukua na mlipo. Huu hapa mlipo. Umeona? Hii dawa ya mlipo. Yaani madawa yote mimi ninayo. Sio kwamba vitu vya uongo. Dawa zote mimi hapa ninazo. Umeona? Sasa hizi dawa zote nilizokutajia zichanganye sehemu moja. Tumia kuoga hizi dawa. Kama unaweza jichanjie, jichanjie hapa kwenye paji la uso. Umeona kwenye paji la uso, jichanjie kwenye paji la uso, alafu nyingine jichanjie hapa chini ya ulimi. Jichanjie hapa chini ya ulimi, hapa chini ya ulimi wako. Nyingine jichanjie hapa, nyingine jichanjie hapa, nyingine jichanjie hapa. Alafu jipakae hizo dawa hizi. Pakaa dawa zako zote umeshazichanganya. Ukae siku hizi tatu bila kuoga. Yaani siku tatu bila kuoga, alafu uje kuoga. Ukija kuoga dawa hizi, ukija kuoga uoge tena dawa hizi hizi mchanganyiko hizi hizi dawa. Alafu nenda unakokwenda wewe utatamba. Kama kuna wale watu ambao wanaogopa masuala ya kujichanjia, hizi dawa unaweza ukaoga kama ukaoga. Lakini ukijichanjia itakuwa bora. Kauli yako, chochote utakachokiongea mbele za watu utasikilizwa, utatamba. Yaani utatamba kabisa, utavuma, utapendwa, kuna mpendwa pendwa umeingia humu, kuna mchekea, utachekewa na watu, hata kama kuna watu walikuwa wanakudharau, kuna watu hawakupendi, kuna watu hawakusikilizi.
Hapo utasikilizwa, yani hapo utakubaliwa kila sehemu kutokana na mchanganyiko wa hizi dawa. Utatamba wewe. Ni hatari sana, sio ukafanya hii dawa vibaya. Hii dawa ukichanganyikia, ukimtengenezea mtu, huyo mtu atakupenda, atakuchekea, hata kama mlikuwa mnanuniana ndani. Mjarabu sana. Mimi nakupa vitu vya maana. Chukueni vitu kama hivi, chukueni madawa kama haya. Hatuweki password, mimi siweki password na kufundisha.